Tunampatia thamani kubwa juu tunajua fasi penye ametufikisha na tunajua mchango wake kwa kusema tufike kwenye hivi vikombe. Lakini pia unakutana watu wanaangalia outcome. Outcome naweza sema kama watu wanaangalia wale wenye wamefika mwisho, lakini hawaangalii consistency ya mtu katika, naweza sema 80% of ya league. Mtu amekuwa pale consistent 80% of the league, lakini unakutana haiko kwenye tuzo. Hivyo ni vitu wenye vinafika kwenye football, tushagabiona nafasi zote, wakati wanatoa Ballon d'Or, wakati wanatoa tuzo za individual trophies. Hivyo ni vitu vya vinafikaga, lakini kikubwa ni sisi kama Young Africans tunateua sana mchango wake kwa kusema tufuate mafanikio yetu tumepata, na ni mchango mkubwa sana.
Wachezaji wengi wa Young Africans hawaonekani leo, hawajaonekana hapa uwanjani. Nini shida?
Tatizo ni tuzo za hivi zinakuwa wakati wa likizo, na kwa gisi tumepata season ndefu, wachezaji wamepewa likizo na wakaambiwa kama wanapaswa kukamata kabisa hiyo likizo juu tuna siku chache mbele turudi kwenye pre-season. Na pia unakutana pia wachezaji wa Yanga wengi wanatoka nje ya nchi, na pia wenyewe watoka nje ya nchi wanatoka mikoa iko nje ya Dar es Salaam. Sasa unakutana wakati wa likizo inakuwa ngumu kwao kuja hapa, lakini kitu kikubwa sisi kama Young Africans na wachezaji tunaamini na tunaipatia heshima TFF, bodi ya ligi na watu wote wenye wameorganize hii event.
Mwalimu, wachezaji wengi wa Yanga wamechukua tuzo siku ya leo. Kama mwalimu, umefanikiwa kiasi gani kwenye hili jambo? Unahisi uko mbeleni inawezekana zaidi?
Nadhani ni unaona kile chenye umetumikia kwenye mwaka mzima umepata manufaa. Manufaa yacho ni kuona wachezaji wanachukua matuzo, wanachukua mchezaji bora, chukua kiungo bora, na unaona kama zile jitihada zote umetumia zimelipa. Sisi kwetu ni faraja kubwa kwa hao wachezaji kupata hizo tuzo, na tunaamini kama kuna kitu kingine tunaweza tukaongeza juu tuende mbele zaidi.
Tumalizie, wewe ulishangilia sana ubingwa mwalimu, ulimba champion. Nilikuona mara nyingi ukishoot mpaka clip. Ulikuwa unatamani kiasi gani kuwa bingwa wa nchi?
Nikizani kwenye benchi la ufundi naweza sema kama mimi njo niko mtu mwenye nimekaa kwa muda. Najua changamoto tulipata mwaka jana, najua changamoto tulipata katikati ya ligi. Sasa naweza sema kama nilipita kwenye wakati mgumu kwa hiyo miaka miwili yenye nilikuwa ndani ya Yanga, na pia nilikuwa najua thamani ya mashabiki kwa ile kombe na wakati na furaha yangu nilikuwa pia nawaza mashabiki wenye wamekaa hiyo miaka yote hawana hiyo kombe, furaha yao gisi iko.
Usiku mwema.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.